Zote huwa nakuletea zile story ambazo zina trendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Cha kufanya kuendelea kugusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Wanamuita Dangote Chibude, mtoto kutoka Tandale, mtoto wa mama Dangote mwenyewe, Diamond Platnumz, ambaye sasa hivi amekuwa gunzo sana kwa kuachia nyimbo yake mpya ambayo ameweza kutoa masaa machache ambayo yamepita. Nyimbo hiyo ambayo ameweza kumshirikisha msanii kutoka Nigeria, anafahamika kwa jina la Teni. Ni msanii mchanga tu kutoka Nigeria, lakini kama unakumbuka, Babu Tale ambaye ni manager wa Diamond Platnumz alikuwa anamposti sana bimdada huyo, na kusema kwamba yeye ndo msanii wake bora kabisa kule Nigeria. Sasa aliweza kusababisha collab ya Diamond na bimdada huyo design kama sasa hivi imekamilika, na miezi kama mitatu imepita, kulikuwa na video zikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa ameshoot video na bimdada huyo. So watu wakawa wanajiuliza sana na watu walitamani sana collab hiyo iachiwe. Sasa leo Diamond Platnumz, baada ya kutoa ile Baba Lao ambayo sasa hivi imekuwa ni wiki moja tangia imetoka na ina viewers zaidi ya milioni 5 kwenye mtandao wa YouTube, ameamua kutoa nyimbo ya Sound ambayo ameweza kumshirikisha msanii huyo. Na hivi jana tu Diamond Platnumz alikuwa kwenye 40 ya mtoto wake ambaye aliweza kushare siku moja ya kuzaliwa, yani birthday yake yeye na mtoto wake zinafanana. Kwa jana ilikuwa ni siku ya 40 ya mtoto huyo. Sasa ameamua kuwaachia mashabiki zake zawadi ambayo ni nyimbo hii ya Sound. Hata nyimbo hiyo ukisikiliza ni sound tofauti kabisa, sio mziki ule ambao tumezoea. Na mziki huu tunaona kabisa kwamba Diamond Platnumz ameweza kulenga soko la Marekani na nini, kwa sababu huu mziki ambao amefanya Kiingereza kingi. Nyimbo hiyo ambayo producer amesimama mtu mzima Raiza. Hapa katikati kulikuwa na maswali mengi sana, watu wanasema kwamba Raiza bwana katemwa na Diamond Platnumz kwa sababu sasa hivi Diamond amekuwa akishinda sana na S2 Keys, na watu wakasema labda Diamond sasa hivi afanyi kazi na producer huyo Raiza, lakini kwenye nyimbo hii ameonekana kabisa Raiza ndo ameweza kufanya nyimbo hiyo, na kwenye video amesimama mtu mzima Kenny ambaye siku chache zilizopita amechukua tuzo ya director bora Africa, na hajafanya peke yake, na ameweza kufanya na director kutoka South Africa na anajulikana kwa jina la Mo Musa, jamaa fulani ambaye anafanya kazi nzuri tu. So hizo ndo story ambazo sasa hivi imekuwa zikitrend kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na nyimbo ya Diamond Platnumz ambayo ameweza kuiachia kwa siku ya leo, masaa machache ambayo yamepita. Dondosha comment yako kwenye comment section uniambie kwa hiki ambacho sasa hivi kina trend, lakini pia weka comment yako kuhusiana na nyimbo hiyo. Je, kwa upande wako umeichukuliaje? Lakini pia endelea kugusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata.